Halmashauri ya wilaya Bagamoyo imetakiwa kuwajengea mazingira wezeshi ya kutambulika kwa wahitimu wa vikundi vya wakulima wa mazao bahari ya kilimo cha mwani, ufugaji wa jongoo bahari na kaa kama wakufunzi wa ufugaji wa mazao bahari. Rai hiyo imetolewa na diwani wa kata ya Dunda, Mheshimiwa Amiri Mpwimbwi, kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, Mheshimiwa Mohamed Usinga, katika hafla ya ufungaji wa mafunzo elekezi kwa vikundi vya wakulima wa mazao bahari iliyofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo Jumamosi Septemba 28 mwaka 2024.
Na nikuombe afisa uvuvi, kwa niaba ya mkurugenzi, yakatolewe maelekezo rasmi ya kutambuliwa wote waliopata neema ya mafunzo haya. Hii itatusaidia kwa sababu sio rahisi wenzetu nyewe mmepata mafunzo ukaanzishe ukaitishe kikao kule kitongojini, ni ngumu. Vikao vina gharama, lakini pia mwitiko. Yawezekana mtu akakuchukulia poa, kumbe hajui kama ushakuwa TT, umeshasoma na sasa unatakiwa ukasomeshe, lakini yeye anaweza akakuangalia katika hali ile. Sasa niwaombe tukaripoti kwenye kata zetu, hivi vyeti tunavyopewa vikawe ID kwenye ofisi zetu za kata, kutambulika kama wewe sasa ni mtaalamu, umequalify kwenye 1, 2, 3 na umekuwa mzalendo, hautaki kile ambacho umequalify kiishie kichwani mwako, unatamani na jamii nayo ijue. Hatuna sababu ya kuiminya elimu. Kumbe kila tunavyokuwa wengi na soko linatanuka. Sio tena juisi tu, tunakutengeneza nyuzi, tunakutengeneza tishu.
Aidha, Mheshimiwa Mpwimbwi amelishukuru Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP kwa ufadhili wa mashine ya kuchakata zao la mwani katika wilaya ya Bagamoyo ambayo inakwenda kuongeza thamani ya zao hilo bahari, ambapo ameahidi usimamizi madhubuti wa mashine hiyo utakapoanza kufanya kazi wilayani hapo.
Binafsi ni kushukuru Meja Madowo pamoja na UNDP na Chuo cha Mipango. Mimi kama diwani wa kata ya Dunda nimekuwa shuhuda wa mipango mizuri na kazi nzuri mnazozifanya juu ya kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Nawashukuru kwa sababu sio kila kitu kinaweza kutekelezwa na serikali, lakini tuna sera inayotuelekeza wapi tunataka kufika katika mipango yetu ya serikali.
Kwa upande wake, mratibu mkuu wa kitengo cha jumuiya ya wadau wa maendeleo wa kimataifa wa Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, Dr. Ambrose Mugisha amesema shirika limedhamiria kuhakikisha linashirikiana na serikali katika kuboresha maisha ya wananchi katika mradi huu wa Bahari Maisha kwa kuwalenga makundi ya wanawake na vijana. Pia ameahidi kuwa kupitia mradi huu changamoto nyingi zinakwenda kutatuliwa na kuongeza mnyororo wa thamani ya mazao bahari, ambapo mbali na mashine ya kuchakata mwani, pia shirika kupitia mradi huo linatoa boti katika maeneo ya Tanga, Unguja, Pemba na Bagamoyo ambazo zitatumika katika kilimo cha mazao bahari.
Kwa mradi huu wa Bahari Maisha tuna focus sana kwanza kwa wakina mama pia na wa vijana. So kwa hiyo mgeni rasmi, baada ya mafunzo haya wamepata utaalamu, lazima watakiwa kufanya sasa kazi huko on the ground. Sasa sisi kama UNDP pamoja na wenzetu wa RDP, mambo ya mashine nadhani iko kwenye process. Hiyo ni moja, kwa sababu hapo hamtakuweza kuwa mnaenda sijui kule kunini kupoteza muda, nauli ya kwenda kule na kurudi na quality ya kule nilikuwa najua sio nzuri. Nimepewa taarifa kwamba mlisha test mashine hiyo mkaona kwamba product ni nzuri, si ndio? So kwa hiyo mwapongeze wenzetu wa RDP. Pia na fiber boats, kwa sababu tuligundua kwamba hamna kwenda kule kwa maji, hamna boti za kwenda vizuri, sijui wakina mama wanateseka, sijui nini. So kwa hiyo tuko tunafanya kazi na wenzetu huko Zanzibar, wanaitwa KMKM. Kwa hiyo wako na utaalamu wa kufanya fiber boat nzuri sana. Tulienda kule tukaangalia factory yao, ndo tukawapa hiyo kazi. Wanatengeneza boti za kutosha. Tutakuwa tunawaambia tutaleta huku ngapi Bagamoyo, tutaleta ngapi Tanga, pia na zingine tutapeleka Pemba na Unguja. Ni kuwasaidia kwamba kazi zenu ziwe rahisi kidogo, msipoteze muda sana, ndio mu increase productivity ya Kazi zenu.
Kwa nyakati tofauti, washiriki wa mafunzo haya wametoa shukrani kwa wafadhili na wakufunzi wa mafunzo haya na kuahidi sio tu kushirikiana na wakulima wengine wa mazao bahari bali pia kusambaza maarifa hayo kwa wakulima wengine ambao hawakunufaika na mafunzo hayo.
Ningependa kushukuru sana UNDP kwa mafunzo yao ambayo tumepata karibuni wiki nzima, kwamba ufugaji wa mwanzo tulikuwa tunafuga sana kienyeji, lakini kutokana na mafunzo ambayo tumepata angalau tunaweza tukaenda zaidi kisasa. Kwamba mwanzoni tulikuwa tunapoteza sana kaa na kufa sababu tulikuwa hatujui nini cha kufanya, lakini kwa sasa hivi angalau tumepata mafunzo kwa kwamba yatatusaidia sisi, na sisi pia tunaweza kufundisha vikundi vingine ambavyo watavyokuja baadaye kwa ajili ya kufuga kaa.
Mradi wa Bahari Maisha unaotekelezwa na Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini kwa ufadhili wa Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP unalenga kuboresha kilimo cha mazao baharini ya mwani, ufugaji wa jongoo bahari na kaa katika maeneo ya Tanga, Unguja, Pemba na Bagamoyo. Hii ni News Update Media.